Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka na afya njema, tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida yetu. Nimwombee dua kipenzi cha Watanzania, mama yetu Samia, amjalie afya njema na amjalie hekima na busara kwa kuliongoza taifa letu. Jafeti, ninayo furaha kubwa sana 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 sana.
Naam.
Niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba, nishukuru benchi la ufundi, niwashukuru wachezaji wa klabu ya Simba, niwashukuru wanachama, wapenzi, mashabiki wa Simba, wa Tanzania kwa ujumla, kwa kuipa support timu yetu, na tuko pamoja.
E bana, mimi jana nimezungumza na wanasimba kadhaa na kila niliyekuwa nikizungumza, nimezungumza na Lawrence kutokea hapa stesheni, nimezungumza na Simba Ulaya, nimezungumza na Dr. Mo, wote wanasema wana furaha. Furaha yao inatokana na nini?
Furaha tuliyokuwa nayo ni kubwa, ni kwamba kuwa na jeshi imara lenye kuwa na uchungu na kujua logo ya Simba ni kitu gani. Yaani wachezaji wa Simba walioko sasa hivi ni kwamba sisi wanatupa furaha kwa sababu wanajua ile logo ya Simba ina thamani gani kuliko wachezaji waliopita mwaka jana. Aina ya wachezaji tuliowapata safari hii ni wachezaji walio bora kabisa.
Hawakuijua thamani ya logo
Kwa sababu moja, nikiangalia kati ya mechi zote zilizochezwa za klabu za shirikisho au klabu bingwa, mechi iliyokuwa na ushindani mkubwa zaidi ilikuwa ya shirikisho kati ya Simba na Tripoli ya Misri, ya Libya.
na Tripoli, kwamba ile ndio ilikuwa mechi yenye hadhi.
Hiyo ndio ilikuwa yenye kiwango cha quality cha mashindano ya CAF.
Giant wa Afrika pia ukumbuke alikuwa Kenya tu hapo na Gor Mahia.
Blaza, huko tutazungumza. Ile ilikuwa ni kwamba ile ilikuwa kama ni bonanza, ni mechi ya kawaida. Ilikuwa ni mechi kwa sababu ilikuwa ni mechi ya upande mmoja, nimeiangalia. Gor Mahia na Al Ahly, ni Al Ahly peke yake ambao walikuwa wanaweza kucheza mpira kwa tuangalia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina mvuto. Lakini mechi yenye ushindani ya bato ya kuonyesha kwamba kweli hawako kwenye mashindano ya CAF ilikuwa ni Simba na Tripoli.
Nini ambacho unaweka kama kigezo cha ile kuwa mechi yenye hadhi kuliko hizi ambazo zimechezwa? Yaani unamsahau kuwa Young Africans alicheza na CBE ya Ethiopia
CB ni timu ndogo, ni wanachuo wasomi wanafanya kama pastime, sio biashara wanafanya. Ni wafanyakazi wa mabenki. Ni kwa wameamua kupasha miili yao kama sisi tuna watu wa benki au CBE chuo yetu hapa cha hapa Dar es Salaam kiwe. Lakini kikubwa tuzingatie kwamba tuangalie mechi ile ilivyokuwa, tuiangalie nani Al Ahly Tripoli wakoje. Wamekuja katika mfumo wa biashara, wana mchezaji analipwa milioni 150 kwa mwezi.
150. Kibongobongo hapa unaipata kwenye makaratasi tu, ila kulipwa mchezaji
150. Hapo au unaisikia tu. Lakini kikubwa zaidi nijaribu kuzungumza kwamba nimshukuru mwalimu wa Simba Bwana Fadlu Davids kwa namna gani anaweza kuitengeneza klabu ya Simba, na amepata bahati. Mwalimu tumsifie, ametengeneza, lakini pia amepata bahati ya kupata wachezaji walio bora. Miongoni mwa wachezaji bora ni golikipa namba 1 wa Simba Sports Club Bwana Kamara. Ukimwangalia kwa mimi kidogo niliona Simba miaka mingi, nimeona kama kapatikana Mohamed mwingine ambaye ni golikipa asiyokuwa na pressure, mwenye kujua majukumu yake. Nikirudi hapa mbele nimekuta wachezaji wawili ni bora, ni bora, ni bora zaidi. Hii tunaonyesha kweli Shamalo Lifondo alikuwa anachomeshwa na watu kwa makusudi. Sasa naonyesha ubora wake. Wachezaji wawili hawa wana B tatu.
B,
Wana B tatu. Yaani miongoni mwa beki bora duniani. Ukishakuwa na sifa za kuwa na B tatu.
yani big brain au ni nini hiyo B3?
No, sikiliza, usiwe na haraka sana. Ukishakuwa na B tatu, hakika wewe ni beki bora. Huwezi, yani kiasi kwamba unao uwezo wa kucheza timu yoyote hapa duniani.
Tafsiri ya B3 tusaidie.
Kwanza ni brain, body balance, ball control. Vitu hivyo unavyokuwa navyo kama ni beki, hakika wewe una uwezo ukawa benchi ni Madrid, PSG, Barcelona, Inter Milan, Juve, Manchester City, Liverpool, Bayern Munich, Leverkusen.
Sema uliniokota kwenye B3 nikajua usajili wao ni bilioni 3.
Hapana. Yaani ule ni ubora. Mchezaji ukishakuwa kwenye ubora wa namna hiyo, halafu tukienda mbele zaidi tumepatika Simba kupata natural nambari 6.
Sasa.
Nikizungumza natural nambari 6 katika Tanzania hii sasa hivi hakuna kama Yusuf Kagoma. Braza, kwa mzawa yoyote ambaye ni Mtanzania anazungumza Kiswahili katika nambari 6, braza yule namfananisha kama alivyokuwa Suleiman Matola kipindi yuko kwenye kiwango chake, namfananisha alivyokuwa Hussein Amani Masha, namfananisha alivyokuwa Leni Ramazani. Unanielewa? Ni viungo bora aliyopita katika Tanzania. Namfananisha na msukuma mmoja alipita pale anaitwa Michael Paul.
Kwa hiyo
Yaani
ni kumvunjia heshima Yusuf Kagoma milioni 30 kwa miaka mitatu.
kwanza hatuwezi kuzungumza kwa sababu ilikuwa kwanza hata yeye mwenyewe ndio maana amepata akili si pati ya nafasi yake ya maisha yake ya kiwango hicho kilichotajwa. Ni kwamba katika nambari 6 iliyo bora kabisa sasa hivi hapa, angalia ni mechi ya kwanza. Tujaribu kutafuta taswira hiyo mechi inayokuja, atakuwa ameshapata uzoefu, atakuwa tayari ameshaona maisha yakoje kucheza mechi kubwa, amekwenda kwenye uwanja mkubwa wenye uwezo kuingiza watu 45, ameingia watu 40,000, 50,000 na ngapi?
45 wameingia 50 kama na wameingia 50 na point.
45. Si ndio? Kama 45 hivi. Unanielewa? Sasa tujaribu kumwangalia mchezaji wa namna hiyo. Tukiangalia zaidi mbele kuna mtu mmoja anaitwa Fernandes Debora.
Ni bora.
Yaani kiasi kwamba mwalimu amejaribu kupata watu ambao ni bora wenye klasi. Nikiangalia mbele zaidi kuna mtoto mmoja na miaka 20 anatembea vizuri bila shida aina yoyote.
Nani huyo?
Jiani Shashahua.
Nikajua Valentino Mashaka Mashaka.
Yule naye ni mchezaji bora miongoni mwa wachezaji wa Simba, lakini hao naokuambia ndo hazina klabu ya Simba ya sisi kuwa na furaha na kupata starehe.
Kwenye hazina ambazo unazitaja kuna winga Barua, kuna winga Joshua Mutale. Ni kwamba maelekezo ya mwalimu yalimtaka SGR afanye vile kazi, au ni kutokuwa na siku nzuri kazini, kwa namna ambavyo ulikuwa unaona akipata mpira analazimisha sana kukimbia kuliko kuangalia wapi wenzake walipo ili waweze kucreate nafasi.
Mudi, saidia kikombe hapo. Wewe chukua kikombe ni. Mechi hiyo nimeangalia kiufundi mkubwa sana. Kwanza nimsifie mwalimu, alikwenda kwenye akili ya mpira wa away kwamba atakuwa tucheze vipi. Away kuna mambo mawili unataka kufanya. Kwanza moja, unatafuta ushindi. Ukiona ushindi umekataa, unatafuta suluhu. Kwa hiyo mwalimu wote, wachezaji wote wa Simba walicheza chini ya maelekezo ya mwalimu au ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kila kitu kilienda kimaelekezo. Moja, ugenini utafute sare, ushindi kama unakataa, ama upunguze mzigo wa kufungwa kama utapoteza. Lakini mwalimu alisiki kwenye sehemu ya kusema mimi hapa acha nikaimalize game Dar es Salaam, hawa mimi nishawaona hawana uwezo sehemu ya kupita, mimi natia kufuli, biashara tumalize. Kwa sababu hakuna mchezaji amecheza kwa maelekezo yake mwenyewe zaidi ya benchi la ufundi.
Ahli Tripoli C mara yao ya kwanza kuja kwenye nchi ya Tanzania, hususan kwenye jiji la Dar es Salaam. Biashara walishacheza na ile timu vivyo hivyo pia kwa uhamiaji ambao wao waligeuza ule uwanja wa Tripoli kuwa uwanja wao wa nyumbani pamoja na ugenini. Itakuwa ni rahisi, ni ngumu kiasi gani kwa uwekezaji ambao wameufanya Al Ahli Tripoli kwa Simba Sports kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa? Mchezo uliopita wa Power Dynamo ambao ulikuwa ni klabu bingwa barani Afrika pale ama Chamazi Complex haikuwa rahisi kwa Simba Sports kupita kwenda hatua ya makundi. Safari hii pia stori ile inaweza ikajirudia au inaweza ikawa tofauti.
Bahati nzuri bana, mimi timu ya Simba naiamini sana. Pamoja na kwamba Tripoli ilivyokuja uwekezaji wake ulikuwa uwekezaji mkubwa kama uwekezaji alivyoweka huo. Lakini Simba inahitaji timu ngumu. Yaani formula ya Simba siku zote inahitaji timu ngumu. Ndio utakuja kuona ubora wa Simba. Kikubwa na Simba tununue tiketi tena imeletwa kwenye bei rahisi zaidi kuliko ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea.
Mmevunja bei.
Tumevunja bei siku zote, lakini hata kwa Nkana kama sikosei na kwa Uloya pia wote na utaratibu huo kwamba kila mwana Simba yoyote Tanzania na Afrika kwa ujumla afike Benjamin Mkapa kwa unafuu kuja kuona ubora wa timu yao nini inakifanya.
Kwa Horoya pia nimeambiwa hapa ilikuwa hivyo.
Mimi nina uhakika ya kuweka hata 200,000 hata 300,000 Simba Group Stage anaenda tena kwa magoli mengi akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Uliweka laki ikaliwa
Ndo la mpira, ndo la mpira. Na mwezi wa 10 nakwenda kuweka 200,000 kwenye mechi ya Yanga na Simba.
200,000.
Nakwenda kuweka. Namtaka Juma hela yangu itarudi wala sina mashaka.
Itarudi ile hela.
Itarudi, inarudi, narudi. Kwa timu hii blazo unafungwa na nani?
Lakini uliumia.
Unaungwa na mimi maisha yangu ni Simba Sports Club, maisha yangu ni mpira. Simba huwa siumii hata ungeifunga goli milioni, lakini inacheza kwa performance gani inayocheza.
Mimi ndio tatizo langu hiyo. Lakini sio nifunga tena, naona kabisa watu wanakatika wanafanya makusudi. Hiyo mimi naumia sana. Lakini kwa jinsi ya juzi tumefungwa goli hatuna hata shida. Lakini kikubwa tu na niwaombe wana Simba wote popote tulipo, Simba ni mashabiki bora barani Afrika. Ndo wa kwanza kuitikia kuingia mpirani. Lakini kuna jambo moja wenzetu wametushinda watu wa Libya.
Nikajua wenzenu watu wa Yanga wa Libya.
Hapa bwana, mbona unazungumza vile unanikosea adabu Jafet bana.
Yani nilijua wenzenu. Sasa unajua kutaja wenzenu jina linanijia Young Africans.
Wale wenzetu wale yani wenzetu wazungumza Waarabu.
Wa Libya, Waarabu. Sawa.
Simba ana unasaba na Mwarabu. Ndio naona hapati shida nao wale watu.
Kwa hiyo pale Morocco wale wakina Wydad ndugu zake kina Al Ahly wale
Wote uzungu wote wale wote wale. Wote wale wale. Mimi na mimi kuna doto. Nachotaka kuzungumza kitu kimoja. Niwaombe sana wana Simba. Kuna jambo moja nimeliona pale Libya limejaribu kunistua kidogo na kiki ndo nakiimba kila siku kwa wana Simba. Pamoja kuwa na rangi mbaya
ya kijani pamoja na nyeupe.
ya kijani, lakini uwanja wote ulijaa rangi moja, kijani na nyeupe, kijani na nyeupe.
Kijani na nyeupe.
Hapo kweli hata kama unakwenda kufanya selfie na mchezaji mkubwa, anajulikana mchezaji kweli alikuwa uwanjani, kwa sababu unakwenda na shati la kitenge rafiki yangu uende kuiangalia Simba. Ni kweli.
Unamzungumzia Mzee Kachumita?
Hiyo naona utaratibu wake, mimi nazungumzia upande wangu. Unanielewa? Unanielewa bana? Kwa hiyo wana Simba ni waombe, Sunderland only one, jezi zipo, tuzinunue kwa wingi na sisi tukapambe uwanja wetu kama walivyopamba wenzetu kwa rangi zao. Bahati nzuri tuna rangi nzuri, rangi halisi za Simba Sports Club, nyekundu, nyeupe na blue. Jezi zipo kwa bei rahisi, zinapatikana kila mara popote. Na sisi tujaribu kuionyesha dunia na kwa certificate yetu iliyokuwa nayo mkononi, sisi ni mashabiki bora barani Afrika, tuwaonyeshe. Kwa swala la pichi sina mashaka nao kwa wachezaji, hilo watatimiza. Lakini sisi cha kwanza mashabiki tutimize pati yetu, tupendeze, tununue tiketi kwa wingi, tuende kwenye timu yetu.
Waarabu mashabiki wake wanaitwa machizi soka. Sidhani kama wana utaratibu wa kuzunguka mtaani kuambia timu yao inakwenda kufanya nini, ila wao huwa wanajua jukumu lao ni nini. Kwa hapa kwetu kumekuwa kuna utaratibu wa vispika kuzunguka, wasemaji kupita kule na huku ili kuwaamsha watu kuchangamkia tiketi wao waende uwanjani. Unadhani kwanza ni kwa nini? Pili, Simba Sports mna tunzo ya mashabiki bora barani Afrika ambao mlipewa kwa African Football League. Ile tunzo ni muda sasa wa kudhihirika kuwa mlipewa ni kwa sababu mnazo za kupewa tunzo hiyo, au kispika kipite mtaani kuwaamsha wanasimba kwamba tiketi ni 3,000, 5,000, 15, 20 pamoja na 40,000.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu upande huo kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, tunajaribu ku advance kila kukicha. Tumeona katika Simba Day Ahmed Ally amesimama mara moja, mara mbili, tumefunga uwanja umeisha. Lakini na hili tuombe tena kama kawaida yetu hicho kutumisha afikie. Ikiwezekana siku ya leo na ya kesho, na ya kesho au mpaka Ijumaa tumalize tiketi.
Sold out.
Sold out. Kwa sababu gani? Huu ndio utaratibu tuliouweka sisi wenyewe. Kama tunaweza tukaenda Simba Day ambayo haiwezi kutupa faida kubwa zaidi, ni kwa ajili ya kuonyesha wachezaji wetu tuliokuwa nao. Nini tunakwenda kufuzu kwenda group stage, na hii mechi sisi tukishashinda hii Jumapili, sisi tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho.
Na hii mkipita finali.
Yaani hii hapa sitegemei kama kuna timu ngumu na yenye upinzani mkubwa kwenye mashindano nikiangalia zaidi ya Real Tripoli, sioni tena.
Hauoni?
Sioni tena. Mimi nafikiri ni msitu wangu wa mwisho ndio baki ni mtelezo.
Ukushirikisho huoni kabisa? Njia nyeupe.
Njia nyeupe. Na uhakika huo, na uhakika huo. Blaza, siwezi kuwa na beki zenye B3 alafu mimi nakuwa na mashaka. Nina kiungo bora.
B3. Ila pale eneo la ushambuliaji
No, yani tulifanya namna ya kutafuta goli, tukaona imeshindikana, tukaja kwenye plan B, plan B ikapiki.
kuzuia magoli.
Tukazuia. Ya tatu ya kuruhusu goli moja, tukaona hatuna uwezo kuipa nafasi. Kwa hiyo tukabaki kwenye A, tukabaki kwenye plan B. Kwa hiyo wachezaji walifanikiwa na mwalimu kafanikiwa. Kwa ujumla kwa tuko vizuri.
Mko vizuri.
Tuko vizuri.
Na uhakika wa asilimia zote Benjamin Mkapa, Lupaso wenyewe anakuambia hatoki mtu, hatotoka mtu pale.
Tuko vizuri. Bahati nzuri Simba iko kama Liverpool.
Karibu sana.
Simba iko kama Liverpool. Inateseka kwenye ligi lakini sio kwenye mashindano yake makubwa. Mashindano ya kafu ni mashindano ya Simba.
Inafanya vizuri.
Hata wenyewe shirikisho wanajua barani Afrika kafu kwamba mwenye mashindano yake Sasa yupo kaamka na yuko sawa na yuko vizuri. Wewe umesikia Simba analalamika? Waandishi wa habari ndio wanalalamika, wamewapiga waamuzi, wamewafanyia nini? Ni labda nikukumbushe Jafet jambo moja.
Mimi nimeona mtu kaposti anasema mnalialia.
Huyo bila kuisema Simba hawezi kuishi. Alafu pia anaumia sana kwa sababu ni mpenzi, ni shabiki wa timu ya Simba, anaipenda sana kwa namna hiyo. Huyo Ali Simba.
Eh?
Sio namsema Ali Simba.
Ali Shabani Kamwe.
Huyo anaitwa Ali Simba.
Ali Shabani Kamwe.
Bana, mimi nitakuitia Magoma anayemjua zaidi.